Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Karibuni sana ndugu zetu. Sisi tuko hapa, mimi ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kago pamoja na wenzangu hawa. Niko na mwalimu mwenza anaitwa Khalifa, na tuko na wageni hapa ambao wameingia katika dini, na huyu tulikuwa naye kitambo kidogo, na huyu naye ni mgeni zaidi. Huyu ana takriban wiki moja tangu aingie katika dini, na ni vizuri awasalimie watazamaji wetu, atuambie anaitwa nani na kwao ni wapi na ilikuwa kuwaje mpaka akaingia katika Uislamu. Salimia watazamaji.
Mjambo.
Ambie asalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu za Kiislamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu waulize amjambo, habari zenu, sijui shikamoo na mengineo, mambo vipi? Umeelewa eh? Nini maana ya assalamu alaikum?
Hiyo ni salamu tu ya Waislamu.
Maana yake unajua nini? Ajui. Ukisikia assalamu alaikum, maana yake ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Na kuna Waislamu wengine mpaka leo hawajajua maana ya salamu hii. Utakuta mtu amekuandikia assalamu alaikum alafu ameweka kiulizio kama habari yako, assalamu alaikum, yani anakuuliza.
Kiulizi.
Ukiniambia amani iwe kwako, ukiweka kiulizio maana yake nini? Nitakujibu vipi? Kwa hivyo hiyo ndo maana yake. Nafikiri pia tunaendelea kujifunza inshallah. Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi for now.
Ati Rashid nani?
Rashidi Francis Nzoka.
Nzioka. Oh, nilikuwa nimesikia Rashidi for now. Yani for now unaitwa Rashidi. What about after now? Itakuwaje kwani?
Hiyo ndo jina yenye nilipewa.
Asante sana. Anaitwa Rashid for now. So now it's now and forever. Amen. Asante sana. Wa alaikum salam. Kabla ya kusilimu ulikuwa katika dini gani?
Mimi nilikuwa Christian.
Mkristo wa kanisa gani?
Si.
AIC. Wewe ni Mkamba?
Mimi ni Mkamba.
Akamba Inland Church.
Yeah.
Yeah. African Inland Church. Lakini kwa kuwa Wakamba wengi sana, kabila la Wakamba wengi wanapatikana katika dhehebu hilo la AIC. Watu wengi wanawatania Akamba Inland Church. Karibu sana kwenye Uislamu.
Asante sana.
Ina ndo nini?
Hii
Tutaongea mambo yake baadaye. Hebu tuambie nini kimekuvutia ukawa Muislamu?
chenye kimenivutia kuwa Muislamu ni nilikuwa tu nawafuatilia YouTube, na pia nikiangalia katika hii dini yetu hii yenye nilikuwa ukiangalia kama venye pastor alikuwa anasema Biblia inasema tukiwa tutakusanyika sisi wote pamoja kuabudu Mungu mmoja. Lakini sasa nikiangalia mimi sahii nitoke hapa niende Uluyani, kitu ya kwanza nikiwa Mkristo hatutaelewana na wao.
Sababu kuna kanisa ambalo ni la Wakamba tu.
Sio hivyo, lakini ukienda kama Uluyani utapata huo Waislamu wanaabudu Mungu mmoja na wote wanaongea lugha moja. Lakini Wakristo utapata Waluya wanaongea kivyao. Sasa na mimi ni Mkamba, mimi sitaelewa kitu hapo.
Asante sana. Kwa hivyo yeye ametaka kufuata Uislamu kwa kuwa Uislamu unafundisha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, muumba wa vyote, kwa sababu anaabudiwa kwa nia moja. Waislamu wote duniani tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wala Waislamu wana ikhtilafu eti huyo Allah ni Mwenyezi Mungu au ni mtume. Hakuna, hilo halijawahi kutokea. Waislamu hata kama akili yake imechanganyikiwa hajawahi kusema Allah ni mtume. Kama tunavyoona katika dini zingine, Yesu ni Mungu au si Mungu? Wengine wanasema ni mwana wa Mungu, wengine ni mtume wa Mungu, wengine ndiye Mungu mwenyewe, wengine ni neno la Mungu. Wenyewe wana bugdha, hawaelewani. Kwa hivyo karibu sana katika dini ya haki, na inshallah mimi nakupa zawadi hii ya kitabu kinajulikana kama Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia.
Na wewe ujifunze sasa, uende uwalinganie hao uliowacha kanisani. Mtu akikwambia Yesu ni Mungu, muulize andiko wapi Yesu alisema mimi ni nani?
Mimi ni mtume.
Mtu akikwambia Yesu ni Mungu, unamuuliza andiko wapi Yesu alisema ni nani? Unaona Kiswahili kidogo labda hajashika laini yangu. Asante sana. Wacha nimkaribishe mwalimu wetu. Huyu atazidi kujifunza au ni mgeni kabisa. Kwa hivyo sasa huyu ni kumchonga vizuri ashike maneno inshallah. Asante, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni tena. Leo tarehe hii ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 2025, hapa Nairobi zilikuwa ni heka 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 ambazo zimefanya dawa kidogo ikatatizika kutokana na shamra shamra ambazo zilikuwa hapa jijini Nairobi za kumzika aliyekuwa kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga. Kwa hivyo pia sisi kama Straight Path Dawah tunasema poleni wa Kenya kwa msiba huo, na naam, na sote tutarejea kwa Allah.
Ametuacha sote.
Naam. Kwa hivyo karibuni tuendelee sako kwa bako. Ndugu zetu wako hapa na wao wameingia katika dini. Sasa wewe ambaye hujaingia katika dini, yafaa ujiulize swali, hivi ni kitu gani kinakuzuia wewe kuingia katika dini? Dini nyepesi, dini ambayo imeumbwa kwa umbile la mwanadamu, yaani dini ambayo inaafikiana barabara na umbile la mwanadamu jinsi alivyo. Kwa hivyo kama huja subscribe, tafadhali fanya juhudi uweze kusubscribe pale, ili kila video itakavyokuwa ikitokea unakuwa mtu wa kwanza kuipokea video hiyo na kuitizama na kujifunza mengi kutokana na dini hii adhimu ya Kiislamu. Pia kama una maoni, pia unaweza kuandika pale maoni yako na mchango wako pia wa kimaoni na kifedha, pia unaweza kuchangia katika dawa ili dawa hii iweze kuendelea mbele. Maanake hawa ndugu zetu wanaofanya dawa wanatoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Hivi jaribu kufikiria kwamba leo unamuona shekhe anafanya dawa Nairobi na kesho utamuona yuko jijini Dar es Salaam anafanya dawa. Hivi ametembeaje kutoka Nairobi kufika Dar es Salaam bila mchango wako? Kwa hivyo kama Waislamu, kila Muislamu ajaribu kushika kamba mahali ambapo anawezewa. Kama huwezi kutoka, basi na wewe changia insha Allah, na tuendelee kusonga mbele.
Naam, shukran sana. Mimi kawaida huwa nawaambia unapotaka kuchangia dawa, kwanza kuchangia ni hiari yako. Na tulazimishi mtu kuchangia. Unachangia kwa kuwa mwenyewe unaamini nikitoa kwa Mwenyezi Mungu na mimi nitapata ujira. Pamoja na hayo, mimi huwa napenda changia na mimi nikupatie, nipe nikupe. Kitabu hiki tunakiuza kwa sadaka ndogo sana ya shilingi 1000 ya Kenya. Na kwa watu kama hawa tunawapatia bure bila malipo ya aina yoyote, kwa hisani ya Waislamu wapenda kheri. Muislamu kama una uwezo wa kuchukua vitabu 20, chukua kwa $10 tu kila kitabu. Kama una uwezo wa kuchukua vitabu 100, hizo ni shilingi ama ni dola za Kimarekani 1000. Ukitupatia dola hizo 1000 tunagawa bure kwa wahitaji ya kitabu hiki, unapata free of charge kama huyu tulivyompatia. Wewe ulipata?
Nilipata.
Hebu waambie Waislamu kwanza unaitwa nani?
Majina naitwa Esan, nilislimu. Kabla sijaslimu nilikuwa naitwa Alexander Mutinda. Baada ya kuslimu nikaitwa Esan Mutinda.
Na wewe ni Mkamba.
Mimi ni Mkamba kutoka Makindu.
Mkamba kevindio.
Mkamba Kivindio.
Ulawese ng'ondu ye mwana.
Yeah.
Watu na maneno. Sasa huyu naye alipata kitabu chake alhamdulillah. Kwa hivyo tunagawa kwa hawa waliosilimu tena free of charge kwa sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu ambao tumeweza kushare video wakawa nao pia wanashare, na wengine wakajitokeza wakanunua vitabu hivi kwa ajili ya kuvigawa bure. Na kuna wengine vile vile wameagiza kutoka Marekani, na wengine Uingereza, na wengine kutoka Oman na Australia. Na inshallah mzigo ingine ishafika, ingine bado ipo njiani. Kwa hivyo msihofu. Popote pale ulipo, unaweza ukachangia kupitia nambari za simu ambazo zipo hapo kwenye runinga yako au kwenye simu yako au kwenye skrini yako. Na mpendwa mtazamaji, Kitabu hiki sio lazima ugawe wewe, unaweza ukalipia alafu tutagawa kwa niaba yako inshallah. Kama unataka viende Dar es Salaam ama viende Uganda, Rwanda, Burundi, na wengine pia wanatutafuta kutoka Msumbiji, yani Mozambique, na kuna watu wanazungumza Kiswahili. Kitabu hiki kipo cha Kiswahili kwa sasa hivi. Kwa hivyo unaweza ukachangia inshallah kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo, au ukachangia dawa kwa jumla. Sio lazima ununue kitabu ndo dawa iende, lakini mimi sipendi kuwa kama pasta kulemea watu eti mnichangie. Hapana, nunua kitabu, dawa ifanyike. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupo kwenye mood ambayo si nzuri sana kitaifa. Tumeondokewa na kigogo cha kisiasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa hivi viwanjani, sasa hivi mambo ya dawa haieleweki, ama ni kidogo, kuna mtihani kidogo, kwa sababu watu akili zao hazijatulia. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ametuacha sote, na hiyo ndio njia ya kila mwanadamu, ila usikubali kufa kabla hujawa Muislamu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu.
Lakini shekhe, kuna maneno haya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wabillahi taufik. Naam. Naam.
Watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba je, maneno haya yafaa kuambiwa nani? Nani anayefaa kuambiwa maneno haya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun?
Ni tunapopatwa na msiba, msiba hauna Muislamu wala Mkristo. Kwa hivyo sote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Awe ni Muislamu, awe si Muislamu, awe ni baniani, awe ana dini, hana dini, sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya aya kwamba inna lillahi, kwamba sisi tumetokana kwa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi, na hakika kwake rajiun, tutarudi au tutarejea. Kwa hivyo wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.